Maufundi sasa hivi ananenepa sana. Hongera mzee wangu.
Ah, mimi nanenepa wapi bwana, mambo hamna.
Unanenepa?
Kawaida tu ndo nilivyo hivi hivi.
Unakula nini? Tupe siri ya mafanikio bwana.
Nakula vyakula vinavyoliwa tu vilivyohalalishwa, ugali, matembele, wali, chochote kile ambacho binadamu wa kawaida anakula na mimi nakula kwa sababu ni binadamu wa kawaida pia.
Nilikuwa napiga story na Mkojani hapa, namuuliza sasa hivi umenenepa sana, akaniambia sasa hivi nakula mlo ambao unaojisikia. Yaani kwa maana kwamba mama anamtengenezea madikodiko. Lakini pia sijakuona ukihang pamoja na shemeji yetu sehemu kama hizi. Tunaona Mkojani anatembea na mama na mpost kwenye mitandao ya kijamii. Maufundi vipi?
Ah, hapo wewe.
Umenielewa?
Nimekuelewa, nimekuelewa. Safi, safi. Safi. Mimi nimechagua leo nije mwenyewe kwa sababu wife ipo kwenye majukumu mengine. Umeelewa eh? Kwa hiyo nisingeweza kumstopisha afanye majukumu yake kule nije naye huku. Kwa kuwa huku nimealikwa kwa rafiki yangu, best yangu, nimeona nije kumkampani mimi kama mimi, kuondoa pia lawama, pia kusikiliza kitu ambacho ametuitia rafiki zake. Ni bonge moja la EP. Amefanya vizuri sana kuanzia ngoma namba 1 mpaka namba 6 jumlisha ile bonus track. Ziko poa sana. Yeah.
Ni ngumu sana kwa msanii mchanga kama huyu kupata support ya wasanii wakubwa kama nyie. Naomba kusikia kutoka kwako Lizzy Lee, ushikaji wako ukoje? Labda mmekutana vipi mpaka leo umekuja kumsupport?
Lizzy Lee bwana, nimekutana naye katika harakati zetu za sanaa. Unajua yeye ni msanii, mimi msanii. Kwa hiyo tumekutana katika harakati za sanaa. Kuna siku nilienda studio fulani, unaona nilikuwa nafuatilia kitangazo fulani nilikuwa nataka kufanya. Kwa hiyo wakati nasubiria kufanya hilo tangazo, ndio nilikuwa nasikia wanamalizia kufanya wimbo ambao nikauliza nani, nikaambiwa wa huyu binti, unaona eh. Kwanza hapo ndio tukaanza kufahamiana, nilimsifia anajua kuimba, urafiki wetu ndio ukaanza hapo mpaka leo.
Umeshiriki kwa namna yoyote hata kimawazo ama kufanya hata zile baki kwenye EP yake?
Kusema kweli hapana. Mimi nipo katika kipengele cha drama, kipengele cha comedy. Kwa hiyo sidhani kama naweza nikashauri kitu kwenye muziki.
Wewe kufikiria labda kuimba? Nilikuwa napiga story na Mkojani, amesema naye anakuja na EP ya mapiano.
Yeah. Mkojani yeye anafikiria kuimba, lakini mimi sifikirii kuimba. Sifikirii kuimba, nataka ni stiki katika kile ninachokifanya kwanza. Labda huko baadaye naweza nikabadilisha maamuzi na kutaka kupiga miguu yote, lakini kwa sasa acha niendelee kupiga na huu mguu wa kushoto.
Okay. Unataka kupiga mguu mmoja tu wewe?
Mguu mmoja kwanza, baadaye ndo tunaweza tukabadilisha tukataka kupiga miguu yote.
Mara chache sana huwa simuoni Maufundi kwenye shughuli za mastaa wenzake. Hawakualiki au huna muda na sio mtu ambaye pia unapendelea labda kutokea kwenye ma event za mastaa wengine tofauti tofauti?
Labda mimi niseme tu kwa kuwa labda mimi sio mtu wa kupendelea kutoka toka. Mimi ni mtu ambaye napenda sana utulivu. Napenda sana muda mwingi napenda kutumia kwa mwenyewe kwa ajili ya kucreate vitu vyangu, unaona eh? Kwa hiyo sio mpenzi wa kutoka, labda ndio maana hatukutani kwenye ma event kama hivi. Hata wenzangu wameniona leo, leo vipi? Namkubali huyu. Naambia, namkubali huyu ambaye anazindua hii EP. Unaona? Kwa hiyo ni mara chache sana. Napenda kutulia mwenyewe nyumbani. Sio mtu wa kutoka toka, na tangu mdogo niko hivyo, na hata ninapokuwa nyumbani ni mtu wa kujifungia ndani na kupangilia mambo yangu hivyo.
Tukiachana na starehe ya comedy ambayo pia iko kwenye damu na imani na ni kitu ambacho pia unakipenda, starehe gani nyingine ambayo unaipendelea? Unatumia vimiminika kidogo kama wenzetu?
Hapana, hapana, mimi situmii kilevi cha aina yoyote. Starehe yangu kubwa tukiachana na filamu, tukiachana na mziki, ni football. Mimi napenda sana mpira. Tena ilikuwa moja kati ya ndoto zangu kuwa football player. Sema nilikatishwa tamaa ile, Mau mwili mdogo ufiki kokote wewe. Umeona? Sasa hivi najuta nikiwaangalia kina nani hawa? Kina Cazorla, unaona, kina Ozil, wachezaji ambao wana miili midogo tu, unaona? Kwa Kwa hiyo naumia yani, nisingewasikiliza wale kwa sababu mpira na uweza. Yaani naupiga ile ile.
Unaupiga mwingi wewe?
Yaani ile ile inavyotakiwa kuupiga. Mimi nilikuwa nafunga magoli, kocha wangu anayaota. Ananiambia kesho yake, Mau, nimeliota lile goli lako. Sijui umenielewa?
Acha mambo yako.
Mimi nafunga magoli ya kwenye ndoto. Sasa unatakiwa ufikirie nilikuwa mchezaji wa aina gani. Na skills kubwa. Maguvu haka, maguvu na wachia wanaokaa milangoni mabounce. Mimi ni skills. Kwa hiyo mpira ndio starehe yangu kubwa sana, tukiachana na drama, tukiachana na muziki.
Naambiwa bana Maufundi shabiki mkubwa kindaki ndaki wa timu ya Simba, ni kweli?
Hapana, hapana, waongo hao.
Acha utani.
Waongo hao. Mimi bwana ni mshabiki wa Real de Madrid ya Spain.
Anazungumzia timu ya nyumbani hapa.
Kwa hapa nyumbani nimeacha ushabiki wa mpira wa hapa kwa sababu hapa siamini kama kuna ile football ya ukweli. Umeona? Kwa hiyo mimi nimebaki na kule ambapo ninaamini huku ndo kuna football ya ukweli. Hapa Bongo hapana. Nashabikia mpira tu, zikichezwa mechi naangalia na nini, lakini kwa kushabikia timu yangu moyoni Hala Madrid.
We Simba bwana.
Hapana, ningekuwa Simba ungeweza kunioje?
Ah bwana.
Ningetafuna wote hapa.
Simba sio umeshinda leo.
Hapana, mimi sio Simba. Haijawahi kutokea, sijawahi kuishabikia Simba tangu nizaliwe mpaka leo hii. Na sitokuja kushabikia timu yoyote Bongo. Mimi ni Madrid, nina moyo mmoja shekhe. Nawezaje kupendaje timu zaidi ya 4? Haiwezekani. Mimi ni Madrid. Ukinichana hapa, damu zangu ni Madrid. Sijui umenielewa? Naishi Madrid, napumua Madrid, nakula Madrid, navaa Madrid, nalala Madrid, natembea Madrid. Kila kitu mimi ni Madrid, mwili mzima baba yangu. Sijui umenielewa?
Mnaikata timu baada ya kuonekana haifanyi vizuri.
Timu gani?
Simba. Sio vizuri mnavyofanya.
Wewe unanitafuta la rohoni. Nishakwambia mimi sijawahi kuwa shabiki wa hiyo timu. Kwa nini unaning'ang'aniza? Kwa nini?
Kuna mtu kaniambia Maufundi bana Simba damu damu yule.
Muongo huyo. Tena wewe sio muongo, hilo jongo, yani jongo kubwa. Anakudanganya sana wewe. Mshtaki. Kwa sababu haiwezekani mimi mwenyewe mwenye moyo wangu nakwambia mimi sio timu hiyo. Yeye ambaye hanijui undani wangu anakwambia yule Simba tangu lini? Kwa nini? Waojua tu wanaonijua mimi. Ungemuuliza hata Mkojani, Mau anashabikia timu gani? Angekwambia ukweli. Ananijua yule bwana.
Mawe pamoja mwanangu.
Nashukuru mwanangu, karibu sana. Hapa ndo kwetu, kule tulikuwa tumepanga tu. Kwa karibu. Hapa ndo kwetu, kule tulipanga tu.
Ah.
Karibu babangu.
Nimekaribia baba.
Haya, nashukuru.